Shuka minyororo ya Pita pa ikakatika na miguu yake ikawa huru.
Amen. Hallelujah.
Bwana kufanya miguu yako ikuwa huru. Sasa valia kile walichukua, valia kile walichukua, valia, valia kile walichukua, valia. Malaika akasema akavae viatu.
Amen.
Kwanza alimwambia jifunge, ni kama walikuwa wamemfungua.
Ndio. Ehe.
Unaona, shetani akishika mteule wa Mungu, vile alishika Samsoni, alimnyoa nywele na akamng'oa macho, akasema kwenda huko, ajifanya fanyanga, wacha. Hakuna siku mtumishi wa Mungu ataenda.
Amen.
Haleluya! Hata nahurumianga Samson, naweza kuomba ati nipe tena nguvu nikufe na watu hawa. Ah, ah. Nipe nguvu niendelee kuhubiri. Haleluya! Na unajua angeomba hivyo, mjengo yote ingelalia Dagoni na walini wake wote wangekufa, lakini akasema nikumbuke mara yetu Baba, nikumbuke mara yetu. Na vile aliomba na Mungu akatenda, nywele ikaanza kumea saa hiyo hiyo, na akatingiza chela, akachikusa kwa nguzo, akafanya 1 2, nguvu za zile zilikuwa za nywele za kuua Wafilisti zikashuka.
Amen.
Alirarua mteremko wa mjengo, iliteremuka mwendo wa kasi, ikalalia yeye na maadui. Mimi siwezi kufa na maadui.
Amen.
Gusa jirani, mwambie mimi ni Petro.
Mimi ni Petro.
Haleluya! Hata Bwana mwenyewe alisema, Petro, juu yako nitalijenga kanisa.
Hallelujah.
Mungu alikwambia hivyo ukufe. Unaamuka unapata yai kwa mlango, unasema wanataka kunimaliza. Unaonako kwa kitu kwa mboka, unasema nani? Ni kama wametuma kaka kwa sahani. Unakaa maisha kutetemeka.
Yes.
Nakwambia Petro atetemeke. Petro hana kutetemeka yoyote. Petro atetemeke. Haleluya! Ukipata na mayai sahi huku Tasia wanauzaje? Eh? Eh? 12. 12 na mtu umepata mayai kwa mlango ile. Pika na chai, teremsha vizuri na chai mfupi. Sema Yesu ni Bwana. Haleluya! Vitu vimepanda bei. Ona wachawi wanakufanyia mchezo. Chukua mayai, nunua kitunguu na nyanya. Pika vizuri, sema Yesu umenikumbuka. Ulisema utanipa hazina za gizani, umenipatia zilizofichwa. Ndio hizi za kutengeneza mwili. Hakuna mtu atakuua, hakuna mtu atakumaliza, hakuna mtu atamaliza uhai wako, hakuna mtu atamaliza huduma wako, hakuna mtu atamaliza, hakuna mtu atamaliza huduma, hakuna mtu atamaliza vipawa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Salamia watu 20 useme mimi ni Petro, mimi ni wrong namba. Hii ni namba ya mbinguni. Mimi ni wrong namba. Salamia watu 20 uambie mimi ni Peter na nitaishi, injili itaendelea. Ora mashandarabasia rekete posakataya riala. Wewe ni Peter, wewe ni Peter. Peter, maisha yako inaendelea. Ni lazima uendelee, ni lazima uendelee, ni lazima upanuke, ni lazima uinuliwe, ni lazima upanuke, ni lazima uinuliwe. Kuja mbio kwa madhabahu, kuja mbio kwa madhabahu, kuja mbio, kuja tu mbio.
Hallelujah.
Inua mikono yenu juu, inua juu, inueni juu, inua mikono yenu, kuja tu mbio kwa madhabahu. Leo ninawacha hapa Peter kama ameendelea. Wale wote mlikuja mkutano.
Pendua, wanasema unafanya nini? Ukinunua biashara vya mboga, wanasema umeanza nini? Ukiandikwa kakazi kadogo, wanasema umeenda wapi? Ukipatiwa mshahara ndogo, wanasema nani alikupa? Hata kadogo wanataka kumaliza, hata ako kamshahara kadogo wanakuja wanataka kumaliza. Bwana anasema leo utafikiria unaota ndoto, kumbe ni ukweli. Watafikiria walikufunga, kumbe Bwana amekutoa. Anawapika na usingizi, wanalala vovovo, wewe unapita katika jina la Yesu. Haleluya! Biashara hilo naanza, ninasikia itaendelea. Kazi hilo liandikwa, unaandikwa permanent na mshahara mkubwa. Ile kakazi kadogo kenye walikukazia kwa rumande na pingu, leo zinaanguka. Haleluya, haleluya, zinaanguka. Haleluya. Wacha nikwambie, wakati kuna watu si wachezaji wa mpira, hata si wakimbiaji, wakikimbia wanashindwa, lakini kuna jamii ikianza kukimbia, jamii hii ingine ikikimbia inachokanga haraka. Waluya wakikimbia wanachoka haraka, lakini wacha Kwemboi akianguka mbele, ninakwambia Petro, utakimbia, watu watashangaa kwa sababu ya upako ya Mungu, kwa sababu ya mamlaka. Utakimbia na utuma. Aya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 . Utakimbia na utuma, utakimbia, watu watafunguliwa, viwete watatembea. Kwa kanisa ya Pita, mambo ile imekwama kwa hiyo ndoa itaanza kutembea. Kile walikuwa wamekula kiapo kwenu, wakasema huyo hawezi, wewe ndio utaweza, ukuwe msaada wao. Ambia watu wanatoanga kwa kanisa niangalie, mwambie jirani, kama wewe unatoanga kwa kanisa uko na bahati. Mimi nimejaribu hata kutoa hata shilingi 20. Nikitoa 50 nataka watu waone. Ambie jirani, nikitoa 50 ama Mungu akiniangushia kamia, ninaonyeshanga nikitoa watu waone leo niko na kamia. Nakwambia Yesu anakuja kubariki mpaka utashangaa. Utakuwa mtoaji wa magari, utakuwa mtoaji wa mashamba, utakuwa mtoaji wa macheki, utakuwa mtoaji wa title deed, na logbook ya magari. Huyo ni Yesu. Haleluya! Si kupenda kwenu mnakosa kitu ya kuleta kwa madhabahu. Walikufunga na wewe ni Peter, nimekuja kukufungua leo. Mungu ameniambia nenda nifungulie Peter, nimekuja kukufungua, wapende wasipende, ninakunasua, ninakunasua, ninakufungua katika jina la Yesu, ninakufungua, nakufungua. Na walinzi wa mlango Mungu anawapiga na powers, wanang'orota vovovo, utawarukia tu kwa mgongo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuwaruka. Anang'orota nona, si walikuwa wawili na si walipigwa na usingizi. Watu wale wanang'orota, unasimama nje na unamsikia, unajuanga hawa ni wale walitaka kumaliza watumishi wa Mungu. Kama unang'orotanga, omba msamaha. Walipigwa na usingizi, Hawataisha, wewe hautaisha kwa jina la Yesu. Hawatahangaishwa, lakini wewe hautahangaishwa. Kuja mbele, kuja mbele ya madhabahu, inua mikono yenu juu. Ninataka mkutane na majibu ya Bwana kutoka mbinguni. Hiyo nuru ilimulika mle chumbani, ikawamulikie sahi. Inua mikono na ufunge macho, na nitajua tu kama nuru imekumulikia, nitajua. Haleluya. Kuja tu raba sakaya, kuja polepole, vaa viatu vyako, ondoka kwa maeneo, jifunge, vaa viatu, ondoka kwa maeneo hiyo walikufungia, ondoka kule kwa Wanyarwanda walikufungia, ondoka Tanzania, ondoka, ondoka na kutoa Western, na kutoa Ukambani, fire rabosa kataya, na kutoa maeneo walikufungia, na kunasua mikono na miguu in the name of Jesus. Tuachilie, wacha kuangalia mtu, wacha kuangalia mtu. Pokea nafasi yako, pokea. Anza step 1, step 2, ninakufungua, ninakufungua katika jina la Yesu. Walikufungua, walikufungua kile nguvu za Mungu zilikuwa kwako wewe, wakafungua. Sasa narudisha, narudisha, narudisha. Vaa viatu, anza step 1, step 2. Endelea kukuja mbele, endelea kukuja mbele ya madhabahu, endelea kuja mbele ya madhabahu, endelea kukuja, endelea kukuja. Na umefunga macho yako, kujeni kwa haraka. Ninataka watu wakuje wachukue nafasi yao. Rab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 a. Rabababababababa. Rabababababa. Pokea mungurumo kutoka mbinguni, pokea mungurumo. Kuja, kuja, msiogope, kuja kwa madhabahu ya baba yenu, kuja. Riata ya maseketa ya rikanda ya masia makala la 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 re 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 re. Kuja pokea, kuja pokea, kuja pokea, kuja pokea, kuja pokea, kuja pokea, kuja pokea. Nilikwambia jana, Mungu ni mkuu sana, anachagua watu hata wala hawana. Nikakufanyia mfano yangu, nikasema niko Kenya muda mchache na ninaenda US. Nimepewa boma US, nimekatiwa shamba na baba yangu wa mbinguni US. Ayayayaya, kama Mungu anaweza kunitoa Tasia anipeleke US, Petro, lazima usonge. Pokea, kuja mbele, kuja mbele, kuja toka kwa viti, kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele. Na mtu asiguse mtu mwingine, hakuna mtu atawagusa. Rabasatatatata, rabapapapapapa, rabapapapapapa, rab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 a, rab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 a. E Mungu Roho wa Jehova, nikamatie watu wako, ukawafungue, ukawaweke huru. Nikamatie waliokamatwa Mombasa, chini ya bahari, wafungue, watoke kwa Herode, watoke kwa mikono ya Herode. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rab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 a. Nikamatie Baba, nikamatie, nikamatie, nikamatie. Wachungaji pokeeni, pokeeni, pokeeni wachungaji, pokea, pokeeni taa za Jehova, pokea sasa, pokea sasa, pokea, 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 pokea. Songa, songa kwa mitambo, pokea, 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 nishikilie. Basi wachungaji, nikamatia hao, nikamatia wale wanakuja nyuma. Pokea, pokea kijana yangu, ufunguliwe. Pokea kutoka kwa jela, jela ya Waluya, toka ndani.
Mikono yako hivi, hakuna mapito tena. Jina la Yesu litawale huyu mitume forever in the name of Jesus. Huyu naye ni mitume chipukizi huyu. Hey, hey. Huyu ni mitume maarufu. Utashangaa. Ako wapi basi? Ako wapi? Nikamatie nyuma. Shakataya. Pokea yote. Pokea. Pokea. Nakuleta na juu. Usimwamshe. Wachana na yeye. Nakuleta na juu. Miguu yako hivi. Utakuwa na kanyaka viwete hivi. Na ananyoroka mguu. Jinsi Yesu ananitumia kuinua viwete wakitembea. Huyu huduma wake ni mkali. Receive it! Receive it! Receive it! Na kuhamisha penye walikufungia, na kuhamisha, na kuleta kwa Bwana, na kuhamisha, na kupa maeneo yako yenye Yesu amekusudia. Pokea in the name of Jesus. Pokea mchungaji, pokea. Reketaya reketia makayarama reketerebo rekosia riraba. Pokea, pokea. Huyu maisha yake yote anakaa mlimani, alafu Mungu ako ndani mkubwa. Huyu uko na mtu wa ajabu ndani ya huduma. Msiangalie huyu, nataka mfunge macho yenu. Endelea nafasi yako, endelea. Mhuduma huyu ako upande gani? Huyu wa Kitui, Kitui kupitia kwa huyu unaenda kufungua makanisa mingi. Huyu ni apostle mkubwa sana, unaenda kufungua makanisa kubwa. Naona ulimwengu wa kiroho Bwana akunoneshe, na ni muhambo, na ni muhambo huyu. Cha ulimwengu wa roho, cha Kitui mapepo ikutoroke, Kitui majini ikikuona ikimbie mbio. Ponya watu wengi. Receive it. Huyu ako na international ministry. Receive it in the name of Jesus. Uko na watu wa ajabu ndani ya huduma. Utaniambia huyu, utaniambia huyu, huyu ako wapi? Kware. Huyu anakuja kwa runinga. Aya, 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 aya. Na huyu ni wa ajabu. Huyu Kitui utazunguka upande yote kwa sababu ya huyu. Makanisa imejaa Kitui because of this man of God. Receive it. Pokea. Pokea hiyo upako in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Pokea hiyo upako. In the name of Jesus. Receive it, new powers. Receive it. Receive it. Receive. Pokea hiyo moto. Pokea. Kwa sababu ya hiyo kuishia Mungu na unyenyekevu kwa Bwana. Pokea. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Simama sasa. Huyo anaenda mbali. In the name of Jesus. Hawa ndio mitume wanakuja kutokelezea Kenya. Hawana mchezo na wana mawaa. Mungu anaenda kukutuma kwa kila nchi. Enda and continue to be humble and holy. Remember holiness. Remember holiness. Holiness from God. Walk holy forever. You will see Jehovah God in Kitui. Watu watakutafuta. Uwezo na mamlaka wa Jehovah Jireh. Hallelujah. Inua mikono yako mtumishi wa Mungu.
Katika jina la Yesu. Pokea nafasi yako in the name of Jesus. Huyu ni wa wapi? Wa Thika. Huyu amemupa, amepewa katikati ya Wakikuyu, lakini huduma wake inajulikana ndani ya hiyo jamii anafanyia huduma wake imesoma lebo na Mungu, na Mungu ameikubali, anaenda kupanuka. Nimeona watu wakikuja. Huyu alianza mwaka gani Thika? Last year. Sasa huyu nimeona watu wakikuja kwa kanisa yake. Kuna watu wanaenda kuja. Hawa ni wenye Yesu ametuma. Ni destiny ya ile pale. Wanaenda kukuja na through hawa watu wawili watakukujia, utawaona ni kama watu wa kawaida, lakini wanakuja na kile Mungu amewapatia. Wewe hutang'ang'ana plot, hauwezi ng'ang'ana. Huyo hawezi ng'ang'ana plot ya kanisa. Kuna watu wanakuja na hawa watu watafanya kazi namba 1, watafanya ya plot. Ni plot kubwa sana, naiona urefu upana wa 100, urefu wa 200. In the name of Jesus. Upana wa 100 na urefu wa 200. Nimeona mpaka mahali anapaki magari. Mtumishi wa Mungu, endelea. Usiangalie vile watu wanatajirika. Mungu anaenda kukupa utajiri ile wewe utamuomba. Receive it. Katika jina la Yesu. Nishikie tu, nishikie tu, nishikie ile mafuta nikakuchae. Thika wakakuche wote, wakakuche Thika. Pokea mafuta ya Bwana yaje. Mtumishi wa Mungu, unaenda kukuwa na runinga hapa, na hata huyu mwana atakuwa na runinga, huyu huyu na huyu wa Kitui. Kuna miaka inaenda kukucha hapo mbele, si mingi, utamuteua. Ako na kiti kikubwa, utamuteua. Nimeona Yesu akimkalisha na huyu wa Thika, nimeona Bwana akimfanya mtawala mpaka watu wanamuinamia. Huyu wa Thika hata ng'ang'ana, hautang'ang'ana mtumishi wa Mungu. Upako wa kukata na shoka uchai katika huduma. Na nimeona na raise vijana wadogo kumtumikia Mungu. Continue. Mungu amefurahi. Raise. Yesu amefurahi. Amefurahi. Nimeona kanisa lake Mungu akiinua watu manabii na waombezi chipukizi na wautuma walionyenyekea kwa sababu ya huyu mtoto. Yesu, umesema umesikia na umefurahi. Mupe upako wa kukata na shoka. Jamii yote imtafute. Jamii ya Israeli wapate msaada wao kwa yeye kwa ajili ya neno. Vipofu wamkujie, akiwagusa macho wakiona. Viziwi wamkujie, akiwafungua masikio kwa jina la Yesu. Receive healing ministry. Hallelujah. Inua mikono yenu juu. Mungu amekubariki na makanisa ambaye unaenda kumtukuza Mungu, unaenda kumuinua Mungu. Mungu amekupa makanisa mpaka utashangaa. Huyu naye Huyo afanana mtoko wa huyu ni mtoko, lakini ni mtoko wako, but Mungu amekubariki. Huyo kipawa cha unabii kiko tena kikali sana. Ushakiona? Ushakiona kipawa hiki cha unabii? Kama umekiona, Mungu akusaidie, endelea kumuinua na usije ukadharau baba yako. Uko hapo unaenda kutuinua mkisaidiana na makanisa mingi itaenda kukuja mkileta hapa kwa madhabahu. Huduma huu ni mkubwa sana. Nimekuwa hapa, Yesu akaniambia kila mara ukikuja ninakuanga na sababu. Sasa leo umekuja, sasa apostle anaenda kuinuliwa zaidi. Na nikamwambia hata akicheza gitaa, nikamwambia Mungu anasema unaenda kuinuliwa zaidi. Ni vile pia nilimkuta hapa kwa sewage, na nikakuja na watoto wangu, nikawaambia mtavalia white, tunaenda kutoa apostle. Na praise and worship team yote ikakuja na viongozi na kanisa, tukaenda kwa sewage. Ilikuwa hivi, yani hivi, na hata hiyo ni kubwa hapa, alafu hapa madhabahu ikaisha, na hapa ndio mchanga, na ni kanisa ndogo tu hiyo. Na Mungu akasema umekuja kumhamisha. Tulipomaliza revival, na mwenye shamba akauza, mwenye ploti akakuja kuuza kikafla, akakuja kuniambia, akakuja kwangu akaniambia, "Askofu, mimi kweli nilitumwa, wameuza hiyo ploti." Nikasema ulitumwa, ulitumwa, nilikuja kukutoa huko. Akasema, nikasema Mungu awasaidie, na ninaona mnaenda kupata plot, wakapata ya hapa juu. Akakuja kuniambia tulikuja kuiombea, tuliombea hiyo plot, mkutane kapangwa tena, akaniita nikakuja kuhubiri. Mungu akasema ninapanua kanisa, na akaniambia ambia watu washike ukuta na washike mbele na washike huko wengine, na kanisa ikapanuka, ndio tuko hapa sasa. Nimeambiwa tena, nimeambiwa leo, hata niliambia watoto wangu siku ya Jumamosi mtavalia white, kwa sababu nachuanga maana ya Mungu bila naongea kuhusu utakatifu wake. Nikasema tuko mlimani siku 7, lakini huyu ni mtoto wetu, huyo mnamjua apostle kutoka Kitale, mtavaa white, tunaenda kwa madhabahu Jumamosi kumalizia mkutano. Na saa ile kikuwa hapa nikasikia anaenda kuinuliwa zaidi. Nimekuona na runinga sinaenda tu kukua kama sinaenda kukua tu kama nini kwa ministry yako, runinga tu inaenda kukua ni kama yani ni kila mhuduma wako anaenda kukua na runinga, yani inaenda kukua ni yani Mungu anaenda kukubariki kwa njia ya kipekee, na ndiyo Mungu imesimama juu ya hii madhabahu. Nikasema Jehova aliyenituma atende hiyo miujiza yote amesema katika jina la Yesu. Na yoyote ambaye amekuwa kwa ibada leo.